Ya programu ya historia ya kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ambao tumeusikia ni wimbo ambao umetungwa ili kupelekana na kile ambacho tunaenda kukisema hapa mbele yenu juu ya historia ya kanisa. Tunaamini ya kwamba wengine hawafahamu historia ya kanisa, ya kwamba kanisa lilianzia wapi na mwisho wake unaishia wapi. Nilishangazwa siku moja, mtu mmoja aliuliza swali vichekesho vikubwa sana. Lakini leo ndio kukufahamisha tu kwa ufupi ya kwamba kanisa lilianzia wapi, limepita katika vipindi gani na sasa linaelekea wapi. Kanisa la Mungu ni kweli kabisa ya kwamba lilianza pale Edeni. Na tunapoelezea vipindi hivi vya kanisa, tunaanza kuelezea kanisa kama katika kipindi cha zama, kipindi cha Agano la Kale, ndipo ambapo kanisa letu linaanzia pale, na kwa kweli kanisa linaanzia pale Edeni. Kanisa hilo lilikuwa limeanza na watu wawili, Adamu pamoja na Hawa, na kwa kipindi hicho basi walikuwa wanaitwa wana wa Mungu, baadaye wakawa wanaitwa wana na binti za Mungu, kama kanuni pekee ya kuweza kuliongoza, na walitumia sana kutoa kafara ili kuweza kupata ondoleo la dhambi ambacho kilikuwa ni kivuli ya kwamba Yesu angalirudi na kuchukua nafasi hiyo. Kwa hiyo unapoangalia kanisa hili la zama hizo, nilielezea tu kwa kifupi sana. Lakini unapoelezea hapo, kanisa hili lilikuwa na Musa ambaye alikuwa vitabu vitano, na vitabu hivi basi vilikuwa vinasomwa kila siku ya Sabato, lakini pia katika mikutano maalum kwa ilikuwa inasomwa. Kwa hiyo maandishi yote haya yalipokuwa yamekusanywa pamoja yakaitwa vitabu. Kipindi cha pili ni katika kanisa katika kipindi cha Agano Jipya. Hapa ndipo Yesu alipozaliwa katika kipindi hiki, na hapa pia tunakutana na mitume 12 ambao Yesu mwenyewe ndiye ambaye aliwaanzisha. Na kwa kipindi hicho basi ndicho kipindi ambacho kanisa lilianzia Yesu kupaa kwenda mbinguni, kanisa likaanza kuingia katika majaribu. Na mtu wa kwanza kabisa kufa kwa sababu ya kuitetea imani alikuwa ni Stefano ambaye aliuawa mwaka wa 34 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo watu wengi katika kipindi hiki waliamini aliuawa kwa sababu ya kuweza kuitetea imani yake. Katika kipindi hiki cha Agano Jipya ndicho kipindi ambacho utamaduni na desturi mbalimbali zilikuwa zinachanganywa. Kwa wale ambao walikuwa wanamwamini Yesu Kristo na wengine ambao bado walikuwa wanamwamini, basi waliweza kuingiza desturi zao na mila zao na wakaanza kukataa wale watu ambao walikuwa wamejaribu kumfuata Yesu Kristo, na ndipo wengine walipokuwa wameuawa. Unapotoka katika kipindi hicho kutoka katika kipindi kingine ambacho ni kipindi katika kanisa katika kipindi cha zama za giza. Hiki ni kipindi ambacho watu walinyimwa kusoma Biblia. Nacho pia hiki kilianza mwaka wa 538 na kiliisha mwaka 1798 baada tu ya papa ambaye aliuawa na kamanda na jemedari wa Kifaransa ambaye alikuwa anaitwa Berthier. Kwa hiyo kipindi cha zama za giza kilidumu takribani miaka 1260 ndipo kipindi hichi kilipoanza kuisha. Kwa hiyo katika kipindi hiki watu walinyimwa kusoma Biblia. Si kwamba dunia ilikuwa katika giza totoro, lakini dunia ilikuwa katika kulisoma, ilikuwa ruhusiwi kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo mauchafu mengi yalikuwa yanafanyika katika kipindi hicho. Kwa hiyo kilikuwa kinaitwa kipindi cha zama za giza. Katika kipindi hiki basi wengi sana waliuawa. Yeyote yule ambaye alikuwa akionekana na maandishi ya kibiblia basi aliweza kuuawa. Lakini wapo watu ambao walikuwa wanaitwa Waldensia ambao walikuwa wanaishi katika milima. Hawa waliweza kulihifadhi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu lilikuwa linajaribiwa, kanisa lilikuwa linajaribiwa kwa namna hizo, lakini bado wapo watu wa Mungu ambao waliweza kusimama kama Waldensia, nao walisimama wakaendelea kulitukuza jina la Bwana na wakawa na maandishi hayo ya neno la Mungu. Na tunaposoma historia yake anasema kwamba hata watoto wao walipokuwa wanaenda shuleni walikuwa wanaandika katika masweta yao maneno ya maandishi ya neno la Mungu. Kwa hiyo katika kipindi hicho kwa kipindi cha zama za giza. Baada ya hapo ilipoisha 1798 kikakuja kipindi kingine ambacho kilikuwa kipindi cha wana matengenezo. Yaani baada ya giza yakaja matengenezo. Hapa tunakutana na kina Martin Luther ambao waliweza kukosoa kanisa katika kipindi hicho. Alikosoa takriban kama makosa 95 akiwa anapinga mafundisho kama vile ibada za wafu na kuabudu sanamu, akiwa amekosoa hivyo. Lakini pia Martin Luther aligundua katika Biblia ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo walijaribu kutengeneza yale ambayo yalikuwa yameharibika ili kulitengeneza kanisa lielekee katika mwelekeo wake. Baada ya kipindi hicho cha wana matengenezo ambao mojawapo nimemsema ni Martin Luther, katika kipindi kingine ambacho kilikuwa kinaitwa kipindi cha ambao walikuwa na imani kali za kidini. Walikuwa na imani kali za kidini mwaka 1620 hivi, basi waliweza kuteka matanga yao kuelekea katika nchi ya maua ambayo kwa sasa tunafahamu kwamba ni nchi ya Marekani, na hapo waliweza kutulia hapa kwa sababu walikuwa wanapenda imani yao. Na kule Uingereza ndipo sehemu ambapo watu wengi sana waliweza kuuawa, na kwa sababu walikuwa wanapenda uhuru wa dini, basi wakawa wamehamia katika maeneo yale, maeneo ya maua. Nchi ya maua ilikuwa ni nchi ya amani, nayo nchi ya Marekani. Lakini kipindi hicho kukawa kumekuja katika kipindi kingine ambacho ni kipindi cha wamishonari. Kipindi cha umishonari hiki, umishonari ambao tunauona sasa wa kisasa ulianzishwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa William Carey, ambaye aliweza kuanzisha umishonari kule India katika kipindi hicho. Sasa baada ya wamishonari hawa tunafahamu pia pamoja na David Livingstone ambaye alianzisha umishonari Afrika pamoja na wamishonari wengine ambao waliweza kutapakaa katika ulimwengu mzima kwa ajili ya kueneza ukweli. Kipindi cha wana marejeo ni kipindi ambacho ujumbe wa kuja kwa Yesu Kristo uliweza kuhubiriwa kwa sana. Nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa ni kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo. Walisoma juu ya kurudi kwa Masihi na dalili zake, na baada ya hapo basi wakaja kugundua ya kwamba Yesu angalikuja mwaka 1844. Lakini baada ya kuhubiri sana, ilipofika mwaka huo basi Yesu hakuweza kurudi. Kumbe basi tunavyojifunza, Yesu alikuwa anaingia katika hatua nyingine ya maombezi. Tunafahamu vyema ile miaka 2300 ambapo inaishia 1844 ambapo Yesu aliingia katika chumba cha patakatifu cha patakatifu zaidi. Katika kipindi hicho basi ujumbe wa marejeo ya Yesu uliweza kuhubiriwa. Lakini baada ya kuangalia kwamba Yesu hakuweza kurudi, wengi sana walirudi nyuma. Kwa hiyo wakawa wamesalia watu wengine, nacho kipindi hicho kikaitwa kanisa la wana masalio, ambacho ndicho kipindi ambacho kinatukuta na sisi pia. Kwa hiyo waliendelea kubaki wakiwa wanaishika sheria ya Mungu na ikiwa ni pamoja na Sabato ikiwa ndani yake. Lakini katika kipindi hicho cha wana masalio mpaka tunafikia kipindi hiki ndipo jina la Waadventista wa Sabato linapopatikana hapo, kwa sababu ni watu ambao wanasubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Sasa utawezaje kulifahamu kwamba wewe ni wana masalio? Tunakuja kugundua ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato sifa hizi zinaanza kuonekana kwa sababu kwanza wanaishika sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu, lakini pia wanahubiri habari za kuanguka kwa Babeli, lakini pia wanahubiri habari za kutowekwa chapa ya mnyama katika mkono na pia katika kipaji cha uso. Yapo katika kipindi hiki ambapo na mimi pia nipo na wewe pia upo katika kanisa hili la Masalio, na mimi pia nafurahi kuwa mmojawapo wa kanisa hili la Masalio. Je, wewe unafurahia kuwa mmojawapo wa kanisa hili la Masalio? Unaweza kunyosha mkono wako. Kama nawe unafurahi kuwa mmoja wa wanamasalio, unaweza ukanyosha mkono wako. Ni bahati ya pekee ambayo Yesu ameweza kutupatia kuwa kati ya wanamarejeo. Lakini sio ukadhani ya kwamba uko ndani ya kanisa, lakini kuna watu wengine ambao wako katika makanisa mengine ambao nao Yesu anasema kwamba nao wako katika zizi hilo, lakini itakapofika wakati nao watakuja katika sehemu hiyo. Kwa hiyo mojawapo ya kugundua kanisa la Mungu ni kwa sababu linashika sheria ya Mungu, ikiwemo na Sabato ndani yake, ikiwemo na ubatizo ndani yake. Mungu awabariki sana.
Mnasemaje jamani? Mnasemaje? Hiyo ni historia ya kanisa kwa kifupi. Ukitaka kuielewa zaidi, tunakukaribisha katika idara ya vijana ambayo inachukua vijana kuanzia umri kama tulivyotambua hapa, vijana wakubwa ni kuanzia miaka 16, 35 na kuendelea. Na sasa programu yetu hii imewakilishwa na vyama viwili vya vijana wakubwa, AY pamoja na mabalozi.
Kwa kifupi, nimkaribishe aliyejiandaa kwa ajili ya programu ya mabalozi. Kutokana na muda wetu, atupatie kwa ufupi naye kile alichokiandaa. Karibu.
Asante sana. Niguse tu kidogo kuhusiana na wazo ambalo nimelielewa katika moduli namba 1 na namba 2. Sitatumia muda mwingi, kwa hivyo utanisikiliza kwa makini. Unapokuwa unasoma moduli namba 1 namba 2, lazima ujenge wazo kwamba katika moduli hizi zinatuleta katika msingi mmoja wa ukuaji katika hatua za vijana. Katika moduli namba 1